Mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe mahali ulipo. Namshukuru Bwana kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo ametukusanyisha mahali hapa tukiwa wazima. Ningependa tukashukuru kabla hajawaletea neno ambayo Bwana amenipa ujumbe ni kwa ajili ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu nakutukuza, ninakuinua. Ninasema ni asante, maana wewe ndiwe mwanzo tena wewe ndiwe mwisho. Naomba Yesu kanitumie kama chombo teule usiku wa leo na masaa kama haya. Mahali mtamazaji anaponitazama, ninaomba kibali na hii neema Bwana ikambebe katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya kuleta confusion, kila nguvu zote za giza nimekatana nazo kwa jina la Yesu. Naomba neema yako na kibali chako kwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Haleluya. Ningependa nizungumze kuhusu making the impossible possible. Yaani kufanya mambo yale hayawezekani ambayo unaona hayawezekani kwako mpaka inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiku wa leo Bwana akaniambia ya kwamba kuna watu ambao wamekaa katika hali ya kung'ang'ana miaka mingi. Wamekaa katika hali ambayo wakijaribu kusonga mbele hawawezi kusonga mbele. Lakini usiku wa leo niko na ujumbe ni kwa ajili ya maisha yako, kukuambia ya kwamba the life you are living today is not your life. Maisha ambayo unayoishi si maisha yako. Maana Bwana anatakia watoto wake maisha mazuri, anatakia watoto wake kuishi maisha ambayo si ya matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningependa tusome katika kitabu cha 2 Kings chapter 2 verse 19. Inasema ya kwamba the people of the city said to Elisha, "Look, our Lord, this town is well situated, as you can see, but the water is bad and the land is unproductive. Bring me a new bowl, he said, and put salt in it. So they brought it to him. Then he went out to the spring and threw the salt into it, saying, "This is what the Lord says, I have healed this water. Never again will it cause death or make the land unproductive. And the water has remained pure to this day, according to the word Elisha had spoken." Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba na kulikuwa na mji mmoja ambao watu walikuja na wakapatana mtumishi mmoja ambao alikuwa anaitwa Elisha. Maandiko inasema ya kwamba na watu wa ule mji wakamwambia ya kwamba tazama, mji huyu ni mzuri lakini unazaa mapooza, ni unproductive, yani hakuna faida ambao unaleta. Huu mji kwa mtazamo wetu, hata kwa mtazamo wako unaonekana uko sawa, lakini ndani ya ule mji, ndani ya ile mchanga unaleta mapoozo. Mpendwa, nataka nikuambie kwamba kuna mambo ambayo inazaliwa mapooza katika mwili wako. Kuna watu, kuna vitu ambazo katika familia yenu unapata ya kwamba hamuwezi endelea, kwa maana inaonekana familia inaweza endelea, lakini kulikosekana mtu wa kukuja kutamka tu neno. Usiku wa leo nimekuja ni kwa ajili ya maisha yako, nikutamkie neno ya kwamba maisha ambayo unaishi lazima nikubadilishie. Bwana Yesu apewe sifa. Making the impossible possible. Na wakati maandiko yanasema ya kwamba na wakati wale watu walipoambia mtumishi wa Mungu Elisha ya kwamba mji huu unazaa mapouza, kwa maana mtumishi alikuwa amejawa na neema na revelation, akamwambia kwamba nileteni chombo. Na alipoletewa chombo, maandiko yanasema ya kwamba akasema niwekeni chumvi ndani yake. Maandiko inasema ya kwamba alipowekewa chumvi aliweza kutoka mpaka mahali kulikuwa na kisima, the spring of the water. Maandiko inasema ya kwamba aliweza kuyarusha ile chumvi mahali pale. Maandiko inasema ya kwamba maandiko inatusimulia kusema ya kwamba na aliporusha chumvi mahali pale, Yaani akatamka neno akasema ya kwamba na kuanzia sasa hakutaonekana kufa wala kuzaa mapooza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko inasema ya kwamba na ikatimia kulingana na neno la mtumishi wa Mungu Elisha alivyosema. Kwa hivyo usiku wa leo niko na ujumbe ni kwa ajili ya maisha yako. Ninaonekana ya kwamba ule mji ulikuwa unakaa bila kuzaa matunda. Inaonekana ya kwamba watu walikuwa wamekaa maisha ya kuhangaika, maisha ya mateso, lakini kukaonekana nabii wa Mungu, kukaonekana mtu wa Mungu ambao alikuja kuwabadilishia maisha. Kwa maana ninaona ya kwamba in other revelation rima kota raba sheke, naona ya kwamba wale watu walikuwa wamekaa maisha ya kudhoofika, wale watu walikuwa wanakaa maisha ya wasiwasi, kwa maana kwa mtazamo wao nchi iko sawa, wakiangalia kwa mtazamo wa macho inaonekana kwamba mchanga ulikuwa mzuri, lakini kuna laana ambayo ilikuwa ndani ya ule mji ambao ulikuwa ni kuzaa mapooza. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha alipofika mahali pale aliwabadilishia maisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema ya kwamba na akasema ya kwamba hakutaonekana kufa wala kuzaa mapooza tena. Na maandiko inasema ya kwamba kutoka huo wakati hadi wa leo hakujawahi onekana kuzaa mapooza tena. Nimetumwa na ujumbe kukwambia kwamba chochote ambacho kinaleta mapooza katika maisha yako, natangaza ya kwamba rima kota raba shike, na kila maajenti wote wa ibilisi nimewateka nyara katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba chochote ambacho kinazuia maisha yako ni lazima tukibomoe. Nilikwambia ya kwamba Bwana amenipa neema ya kukufungulia mahali ambapo ulifungiwa. Usiku wa leo ni lazima nikutoe katika hiyo hali, ile maisha ambayo unakaa, mpendwa mtazamaji, si maisha yako. Nimetumwa na ujumbe kukuambia ya kwamba lazima nikubadilishie maisha yako by force, by fire. Natangaza by force, by fire, making impossible possible kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unapata ya kwamba katika jamii yenu hakujaionekana mtu ambaye aliendesha hata baiskeli. Unapata ya kwamba hiyo roho ni ya kuzaa mapooza. Hata mtu wa pikipiki hajawahi patikana, hata mtu wa kudrive, hata kama ni ile kaa haya hapakuonekana, kwa maana kuna maneno yalitamkwa na ule mchanga, na ule mchanga ukameza yale maneno ya laana. Usiku wa leo nimekuja kuambia kwamba utakuwa wa kwanza kuendesha magari katika familia yenu. Utakuwa mtu wa kuleta mafanikio katika familia yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninasema ya kwamba usiku wa leo na kubadilishia maisha yako. Walioona ya kwamba hauwezi, na kutangazia ya kwamba unaweza, kwa maana Mungu atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Bwana wetu na Mwokozi wetu si Mungu ambaye anashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiku wa leo ninaona ya kwamba anga ya mtu lazima ifunguliwe. Ninaona ya kwamba lazima maisha yako ibadilike. Hata maagent wajinue namna gani, hata mapepo yajinue namna gani, we are more than conqueror. We normally deal with criminal cases because we have the power and the authority to command, na inatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ile mafuta ambayo Bwana alitupa ni kukutoa mahali ulipo na kukuweka mahali pengine. Pigia Yesu makofi mazuri mpendwa, kwa maana Yesu ni wa ukweli, ni wa amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiku wa leo nataka nikwambie kwamba mambo yote inawezekana. Kama walibadilishiwa maisha yao, wakabadilishiwa ule mji. Maana maandiko yanasema ya kwamba watu wa ule mji walisema ya kwamba huo mji unazaa mapooza, na wakabadilishiwa. Hata mimi usiku wa leo nimekuja nikubadilishie maisha. Usiku wa leo nimekuja ninene mema ni kwa ajili ya maisha yako, kukwambia ya kwamba chochote ambacho unaona akiwezekani kwa Mungu kinawezekana. Chochote ambacho unaona ya kwamba kwako ni kigumu, kwa Jehova si kigumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu ni cha Matthew chapter 18 verse 18 inasema ya kwamba na chochote ambacho tumefunga hapa duniani hata mbinguni kimefungwa, na chochote ambacho Tumefungua hapa duniani, hata mbinguni kimefunguliwa. Na watu ambao watapatana wawili watatu ni waombe ni kwa ajili ya jambo hilo, hakika watatendewa. Kwa hivyo usiku wa leo najua ya kwamba unatendewa. Hata saa hii mtazamaji ambao unanitazama, najua kwamba Bwana anaendelea na kukutendea mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kila madhabahu za rejection, kila madhabahu zote ambazo zinazaa mapooza na kifo, nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, nataka nikuambia kwamba utaishi uone watoto wa watoto wako. Haleluya. Hatutakufa mapema kwa maana sisi ni watoto wa Bwana. Tutakaa ile miaka ambayo Bwana anataka, na pia tukalie bonus. Upigie Yesu makofi. Kama unakufa, wewe kufa mapema, unaenda kutuongojea, kwa maana uko hatukuji haraka, kwa maana tuko na Jehova Shama ambao anatetea watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikuombee baraka kwa ajili ya maisha yako. Nataka nizungumze ni kwa ajili ya anaosumbua maisha yako, kusema ya kwamba lazima historia yako ibadilike, lazima maisha yako ibadilike, lazima njia zako zibadilike katika jina la Yesu Kristo. You are more than conqueror. Kama mtumishi Elisha alibadilishia watu maisha, hata mimi niko na uwezo wa kubadilishia maisha yako, kukwambia ya kwamba mtumaini Jehova. Unapomtumainia Jehova maisha yako inakuwa sawa, maana maandiko sema ya kwamba namtegemea mwanadamu na amelaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuombea kama uko na shida ya kazi na upate kazi, lakini hauwezi pata kazi kama unaingojea kwa nyumba. Ni lazima uamke na ukatafute kazi. When you practice, God gives you support. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiku wa leo natamka mema ni kwa ajili ya maisha yako. Popote utakapokanyaga, nimetangaza kukubalika. Chochote ambacho utashika na mikono yako, nimetangaza kikakubalike katika jina la Yesu Kristo. Waliosema ya kwamba hauwezi, wakaone unaweza kwa jina la Yesu Kristo. Kibali juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Uinuliwe Jehova, maana ni Mungu usioshindwa katika jina la Yesu Kristo. Nasikia yani kukutabiria mema, kukwambia kwamba Bwana ana kusudi juu ya maisha yako. Do not give up. Usikufe moyo. Bwana anakuwazia mema. Jehova anakuwazia mema. Mwana wa Mungu anakuwazia mema kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Neema ya Bwana na ikawabebe usiku wa leo. Neema ya Bwana na ikawatoshe. Na nena kupiganiwa, kutetewa na security ya kitofauti from above. In the mighty name of Jesus. Shakataraba robo sheketeribikae rima katarobo soko taraba shikindiribikae rimae konda rimae zeketeribikae. Neema ya Bwana ikawatoshe in Jesus name. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambia kwamba Mungu anakupeleka mbali. Kama unahitaji maombi, unahitaji kusapoti kazi ya Mungu, nambari yangu ya simu ni 0718 662 553. Nitarudia tena 0718 662 553. Ubarikiwe sana mpendwa, na uzidi kupiganiwa juu ya maisha yako. Bwana na akakutetee kwa jina la Yesu Kristo. Wacha shukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninanena utakaso wa kipekee, nanena Bwana neema ya Yesu Kristo. Anaonitazama akuwa kwa pande ya Nairobi, akuwa kwa nyumbani, akuwa kwa wapi, akuwa kwa Tanzania, akuwa kwa Malawi, awe ako Jehova kila pembe nne zote za nchi. Ninanena utukufu, nanena kibali juu ya maisha yake. Yoyote ambao Bwana amesikia hii message, nanena Bwana ukambadilishie historia katika jina la Yesu Kristo. Na kataa na ambao Bwana wapiga Kristo mahali walipo na watumia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa leo hai. Ninatangaza ushindi, natangaza malaika wa Bwana mahali walipo, Jehova Shama akawapiganie katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliyo hai. Popote Yesu ulienda na ulitenda mema. Naomba Yesu na ukatende mema ni kwa ajili ya ambao anitazama Bwana. Wacha neema ikamtoshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai. Na bariki kazi ya mikono yao wanapoenda Bwana kukumbuka kazi yako, wanapoenda kusapoti hii kazi Bwana. Ninaomba Bwana neema ya Yesu Kristo ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai. Na nena nguvu za Bwana, na nena kuinuka, na nena Bwana kubarikiwa, na nena malaika wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Shalom. Bye bye bye. Barikiweni sana.